Nadhani tutakuwa tunafanya makosa makubwa sana. Nimesikia watu wengi wanasema Mbarawa akatwe shingo bila kusema, kwa sababu Mbarawa very clearly ametumwa na aliyemtuma nadhani ndiye, of course morally alitakana aseme sitaki kusaini mikataba ya kijinga design hii, na akakubali kupoteza uwaziri, lakini kudhani kwamba Mbarawa peke yake akatwe shingo alafu aliyemtuma aachwe, nadhani ni makosa makubwa sana. Watanzania tuna tabia mbaya ya kila siku kumsingizia rais kwamba ama hajui ama sio yeye na masuala mengine, hata katika mazingira ambayo signature ya rais ipo. Sijui kwa nini watu waanze kumwaza Mbarawa peke yake. Kuna wakati wengine wanasema Attorney General. Ni namna ya kukimbia responsibility kwenye huu mkataba, tofauti na mikataba yote ya madini, mikataba ile ya makinikia wakati wa Magufuli, mikataba ya kila kitu, mikataba ya OBC, watu wanasema sijui miaka mingapi, walau tunamhusisha Mwinyi, mengine tunamhusisha kina Mkapa, kina Kiwira na mengine. Kwenye hili sio tunamuhusisha, signature yake ipo, na baada ya kelele ya mwezi mzima hajasema imefojiwa, hajasema nilishauriwa vibaya. This is hers, hii ni yake. Sasa na wengine wote of course, hao wote wanaomtetea na masuala mengine, kina Mbarawa wanaingia kwa kumtetea of course, kwa kusaini na mengine, kina waziri mkuu, lakini the first person, Majaliwa amedanganya watu wengi sana mara kadhaa, lakini kabla ya Majaliwa, hii inamuhusu Samia in person, sio tu kwa sababu ni rais.
Na uzito wake na uzito wa kwamba inamhusu iko vipi, yaani ili watu waelewe.
Yes, yani sio tu kwa sababu ni rais ambayo hata ingekuwa imesainiwa na Mbarawa ilikuwa inamuhusu kwa sababu ni kiongozi wa nchi, alikuwa na responsibility ya kuhakikisha kwamba mawaziri hawasaini masuala ya kijinga. Lakini walau kwenye hili amesema mwanangu na kutuma kasaini, mamlaka hiyo hapo. There is no way you can exonerate the president out of it. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, na sitasema mengi. Ya pili, nimeona na mimi kama waisimami na wengine hiyo statement ya CCM.
Statement ya jana au ya leo?
Sasa nimeona leo, kwa sija nani vizuri kama ni ya okay, lakini hiyo statement, agenda, the one that I have seen, agenda ni moja, ni bandari, na nataka niongelee katika engo hiyo. Mnajua kwa nini CCM, this is my thinking, kwa nini CCM wameitisha mkutano wa hiyo walioitisha kamati kuu, na kwa nini wametoa hiyo statement walioitoa?
Kamati kuu, ndio.
Ni vitu viwili. Moja, hili swala sio dogo na wanajua inakoelekea. Kwa hiyo wameenda yenyewe mmepata hiyo very small, but I believe deliberation must have been something, kwa maana ya hii inatuelekeza kwenye shimo gani. Kwa hiyo mpaka imeenda kamati kuu ya CCM kujadili na wakasema ya kawaida, sio ya kawaida, it was called for that. Ndio maana agenda ni moja. Tunaipongeza serikali kwa kuingia mkataba, halafu sijui itolewe elimu and things like that, na kwamba wakasema ipo kwenye sijui ilani yao. Moja, imeitishwa kwa sababu wameona inakoelekea inaweza ikawa na damage kubwa sana, na maanake ni kwamba Watanzania kuna sehemu wanajaribu kuiwajibisha serikali walau consistently for some ways. I think that's a good message mpaka wameitisha hiyo mkutano. The second, walau CCM rasmi wamesema mtupige upanga kwenye hili, inatuhusu. Wamesema wenyewe kwamba They are supporting it. Kwa hiyo sio sisi tunawekea, sisi ni wahusika.
Wamevaa uhusika.
Wamesema sisi pia msimpige Samia peke yake, wala Mbarawa peke yake, wala Majaliwa, mtuhukumu na sisi. That's the language of that message. Hiyo very small content inasema chochote kilichofanyika ina baraka zetu, hata kama ni ya baada. Lakini ya swala la tatu kwenye hiyo hiyo, jamani, CCM wamekuja kutoa hiyo statement kwa sababu unajua tuna literally huwa CCM haipo. CCM ni dola. Hao wengine wote within the party mnaambiwa sijui chama kushika hatamu, hiyo CCM ilishakufaga kitambo sana. So it is there to support, yani to give political legitimacy to the ruling terror, kwamba kuna siasa ndani yake. They participate in elections and things like that. But literally CCM hawezi ku question anything iliyofanyika na mwenyekiti, na hii siyo ya Mbarawa. Kwa hiyo mwenyekiti, kuna kamba shingoni. CCM wamejitokeza walau kuonyesha kwamba they are supporting mwenyekiti, kwa sababu by the way wamesema hii pia ni yetu, na nadhani kwa Watanzania we have a responsibility, sio tu kumhukumu Samia na kina Mbarawa na kina waziri mkuu, vile vile huo mfumo wa kisiasa ambao is supporting this insanity, kuuza rasilimali za taifa that way. Watanzania mmeona walau sasa kuna proposal ya mabadiliko ya sheria kubadilisha, yani kwamba ile wale mliosoma ile Natural Wealth Permanent Sovereignty ile ya kina Magufuli na Kabudi, ukiachana na intention wakati wanakimbiza ile sheria haraka haraka zile, nakumbuka nilijaribu kufanya analysis ile haikuwa na neno petroli na mineral. Of course baadaye walikuja wakafanya mabadiliko fulani wakayaweka after several months. Sasa walikuwa wanakimbizaje? Wanasema tunapambania madini bila neno madini kuwepo, yaani ukisearch hakuna neno madini. Walikuja kuiweka after several, nadhani is a one year after. Leo wamekuja wanafanya amendment kwamba hiyo hiyo sheria waliokimbiza kwa nguvu zote, kwamba kama hiyo rasilimali inahusisha port, hii bandari, hii sheria isitumike. If that law was good and if you want to develop the country, kwa nini unaiondoa hiyo sheria kutumika? Ni kwa sababu ya huu yani mkataba tumesema ni mbovu. Maanake ni kwamba ukiweka kulindwa na sheria ambayo imesema how we can adjudicate grievances, lakini pia namna gani ya kuendesha masuala yanayohusu rasilimali asili. Ikasema kwa sababu mkataba tayari imeshasema namna gani tunaweza tukafanya kwenye mkataba kwa namna ambayo ni ya kijinga kabisa, tutafuata mkataba, not the law. Sasa wakatunga sheria kwamba hiyo proposal kwamba hiyo sheria isitumike ili wasibanwe walau na sheria, maanake sio kwa maslahi ya. Na hiyo pia ni message. Hii kelele zote zinazopigwa, make no mistake, the president is silent because of two things. This is my opinion. Moja, maybe sasa hivi anagundua kwamba amefanya makosa ajabu, lakini ya pili, kwa hiyo hana la kuwaambia. Lakini ya pili, amefanya makosa ya ajabu, lakini there is no way to retreat. Mkataba ukishaingia,
Na ndio hiyo. Kwa nini? Kwa nini sasa?
oh, no, mkataba is very clear, haivunjiki.
Lakini ukiivunja ni kwamba kuna consequences, lakini si bora uivunje mapema kuliko uendelee nayo au?
No, I'm not saying Maria, sisemi sivunjwe, nasema kwamba umefanya makosa ya ajabu, Alafu ukitaka kurudi nyuma, the only way you can break that contract is to pay, si ndio?
Mm, mm.
And not to pay cheaply, you pay massively.
Ndio,
Halafu ulikuwa unatuambia sijaingia kwenye mkataba. Mimi I believe wherever Samia is must be thinking deeply, kwa sababu kila kitu ni kaa la moto. Kwa Watanzania ulioongopea ni kaa la moto, kurudi DP World is the same thing. Sasa, and because of morality issues, you might choose that road of continuing lying. But there is a day, kuna siku itakuja, wakati kina Magufuli wanafanya all the blunders, wale watu waliokuwa wanafanya money laundering, you remember, eh? Watu wanakusanya hela,
ndio, ndio.
they never knew. Unajua ukiwa mpumbavu ni shida. They never knew there is a day Magufuli will not be there. Hawakufikiria kwa sababu nyakati walizokuwa nazo walidhani Magufuli ndiye Mungu na wao ndio malaika. Yani 6 years were many, Magufuli was not there. Sasa hivi ni changamoto tupu. Hata hawa hawafikirii huu mkataba wa kijinga. Kuna watu kama TBC kila siku naona wanahoji watu, you see a journalist nodding head kama vile yeye pekee ndo mtu pekee aliyoko Jerusalem ambayo hajui haya yote yanayotendeka, and is nodding like, yani anatikisa kichwa kama vile kinachosemwa ni ukweli mtupu, kumbe ni uongo wa kijinga sana. But there is a day hao hao watu, unajua hata wakati wa Magufuli, the same same people waliokuwa wanamsema Magufuli mheshimiwa Mungu, nani amewahi tena kumuona kaburi siku za karibuni?
Kimya.
Anaogopa mwanga. Nadhani he can only walk gizani, yaani akiona kuna watu inabidi akae sehemu, anaogopa kwa sababu ya matendo yake ya kudhani Magufuli was God. You cannot be having peace. Sasa hii nchi ina historia ya watu kuingia kwenye mikataba ya kijinga na kuja kuwaumiza watu baadaye. Mosi, mtakumbuka ile ndege ilivyokamatwa.
Ndio.
Magufuli was fighting everyone, kina Lissu wakapigwa risasi kwa sababu ya kusemea ile ndege imekamatwa. Ilikamatwa. You don't have to gun anyone. Aliyefanya makosa Magufuli akiwa waziri wa ardhi, vunja mikataba. After several years Magufuli is the president, ndege ikakamatwa kwa Magufuli kukataa kulipa deni aliyosababisha yeye mwenyewe akiwa waziri.
Na si alianza kulipa kidogo kidogo, alivyoingia kuwa rais akakataa kuendelea kulipa.
Yaani, yes, exactly. Alipokuwa waziri ilikuwa inalipwa, alipokuja kwa president akataa, ndege ikakamatwa. At the end of the day amelipa. Ni ujinga. So we get lot of loss kwa sababu ya matendo ya watu wasiofikiria. Maanake asingevunja mkataba in the first instance, tusingelipa chochote, asingeshindwa kulipa chochote, yani kwa maana ya kusingekuwa na hiyo demand ya kulipa, asingewapiga watu risasi. The same apply to this. At the end of the day, huu mkataba itakuja kuvunjwa. There is no way it can continue forever. But at whose expense? Nani atakuja kubeba huo msalaba? Yawezekana these people will be alive, yes. Yani, lazima tufikirie kwamba unavyokuwa kiongozi wa nchi unakuwa na more responsibility than right. Na ndio matatizo ya Waafrika. Sisi Waafrika, ukishakuwa kiongozi unafikiria kama vile you are entitled to right. Nina haki ya kutosemwa vibaya, nina haki ya kuabudiwa, nina haki ya kusalimiwa na kila, nina haki ya kupata salary kubwa sana, nina haki ya kila kitu, haki. Then wanadhani hawana wajibu, wakati kimsingi ukiwa kiongozi unakuwa unatakana uangalie kila kitu kwamba nikifanya haya ina maslahi gani kwa watu, nikifanya haya naweza nikaleta madhara kiasi gani. But ours no. Na ndio maana mwisho wa siku tunaishia kwenye matatizo. Sasa Nadhani tuendelee kwa namna tunavyoendelea. Moja. Ya pili, kuna watu walilalamika kutishiwa, kina Dr. Nshala, kina wakili aliyekuwa huko kwenye ile kesi Mbeya, kwa kusema kile ambacho ni sahihi. Nimemsikia wakili anasema kuna watu wana historia ya kuogopa. Sio sisi tunasema, walituambia Magufuli anafanya mazoezi Ikulu. Is that the case? God and Satan are in agreement. That was a lie. Akaja akatuambia tunakowapeleka Wamasai kule Msomera square kilomita 400,000. I think all of you remember.
Ndio, nakumbuka mimi.
And then in 2000 kilometers. Msomera cannot be 400,000. 400,000 ni nusu ya nchi, nchi na kilomita 900,000. That was a lie. Na huwa yani, unajua you monitor ni changamoto sana. Saying this is a lie should not be a death penalty, should not even be a crime, kwa sababu manake kama hadanganyi hajasema hizo facts. Wanatuambia huu mkataba mzuri, watu wanauliza tuonyesheni tarehe ya ukomo. They will never show. Wanauliza kwa nini is two sided and too much one sided? They don't explain. Wanasema DP World wana teknolojia nzuri. Kama wana teknolojia nzuri, si muandae mkataba mzuri wa kuimport hiyo teknolojia? Kwa nini mnawapa bandari zote? Na Magufuli before his death said something signifying this contract. Inawezekana tulimuona Magufuli mwongo, but I think he was right alivyosema, oh, ni mwenda wazimu tu ndo anaweza akakubali haya. The same CCM people were celebrating him, mzalendo. The same people today celebrating her in the same name, mzalendo. Mmoja anasema ni mwenda wazimu tu anakubali hii takataka, mwingine amekubali, and the same people celebrate. That is the classical meaning of insanity. Yaani abweke mbwa unashangilia, mbuzi atoe kelele unashangilia. You don't understand anything. Kwa hiyo ili nisiseme mengi,
Ndio.
nimalize kwa kusema hivi moja, nadhani wahusika wanapanuka. Kuna mtu alisema nadhani Heche hapa kuhusu list of shame. But this is shame anyway, lakini walau kuna watu wametuambia sisi ni wahusika vile vile CCM. Lakini it will be a very serious mistake kuanza kudonoa watu wadogo wadogo. Nakumbuka when kid fight and fights, watoto wadogo huwa wakipigana vijana vijana hivi, sipendi kwamba, simaanishi kwamba watoto wanastahili kupigana, hapana, don't quote me bad. Wana mtu mwoga, nasemea enzi zangu tukiwa wadogo, if you are fearing someone, hampigi kwa nguvu, yani mkipigana anapiga kidogo ili asipigwe naye sana. Sasa tatizo lake ni kwamba unaweza ukapigwa moja ukafa. Yani we should not be targeting small people kwa makosa ya wakubwa. Nadhani tuzoee kuacha. Rais anakosea, unamsema Waziri Mbarawa peke yake. That is a very serious mistake. Unashuka unamsema AG. Those people have responsibilities. Lakini AG hatujaambiwa mfano, rais hajasema nilipotoshwa na AG. Then walau tumpe hiyo benefit of doubt kwamba amepata hiyo advice, kwa sababu si anayo mpaka kina Lukuvi ni advisors, si ana advisors.
Kabisa. Ndio, mpaka kapata juzi wa kisheria, wa kipekee wa kisheria.
Siku juzi sio na sio tu sheria, alikuwa na maadvisors wa kisiasa wameteuliwa siku moja, sio watano.
Ndio.
Mpaka kama Lukuvi can be advisor wa kisiasa, think of how many people are now advisors wa kisheria beside the AG. Of course included, alimteua one of the judges kuwa advisor, si ndio?
Ndio,
Kama mnakumbuka aliyekuwa Attorney General ambaye alikuja akawa jaji.
nakumbuka.
Maanake ni kwamba yani wamepewa that counsel and amechoose whatever has decided, na katiba yetu inasema hana wajibu wa kufuata. Kwa hiyo hii ni yake. Kwa mimi naomba niishie kwa kusema we need to account the real responsible people, and for the DP World, the real responsible person is the president. One comment. Nadhani mmeona Jumamosi ndege ya Air Force ya Dubai ilikuwa kama kilomita 2 kutoka Serengeti.
Mimi sikuiona vizuri, lakini nadhani wengi hawakuitilia maanani.
Exactly, lakini actually na yuko in the neighborhood, whether because of this ama for normal hunting business, lakini walau yupo. The same people